A ceremony for the office of the Deputy Inspector General Administration Police Service is currently underway at Vigilance House. James Kamau, the outgoing acting DIG, has handed over to the incoming DIG Gilbert Masengeli, who is also the acting Inspector General of National Police Service. Let's cross over and listen in.
Nakagua gwaride kwa jina Old Guard kwa sababu anaondoka kwenye afisi hiyo. Na ni wakati rasmi sasa wa naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Gilbert Masengeli kuweza kukagua gwaride hili fupi kwa jina New Guard. Basi sasa hivi ni nafasi yake RSM Bwana Jekonia Ajoga kuweza kupeleka vyombo vya kazi ili aweze kuvipeana rasmi kwake anayeondoka kaimu naibu Inspekta Jenerali wa Polisi. Naam, sasa ni wakati wake ili kuweza kupeleka na kuweza kumkabidhi vyombo hivyo vya uongozi almaarufu Instruments of Government, ikiwa ni pamoja nayo Service Standing Orders na National Police Service Act. Ni nafasi tena rasmi yake RSM kuweza kupeleka rangi ya kikosi cha polisi tawala ikiwa ni mfumo wa bendera, anapompelekea kaimu naibu Inspekta Jenerali ili aweze kumpokeza naibu Inspekta Jenerali Bwana Gilbert Masengeli. Na bendera hiyo ameipokea ikiwa imeweza kufungwa, ataipeleka. Ni ishara kwamba sasa yeye anaondoka ofisini, hivyo anapeleka bendera hiyo ikiwa imefungwa, naye naibu Inspekta Jenerali Bwana Masengeli ataweza kuifungua na kuipeperusha rasmi kwamba ameipokea na yuko tayari kutumikia serikali.
Sasa ataweza kuelekezwa kwenye meza ile ili aweze kutia sahihi cheti kile cha kupokea afisi rasmi. Na ni rasmi sasa ameweza kupokea afisi hiyo, wanapoendelea kupiga picha hizo muhimu. Thank you very much, sir. I now request you, sir, to step one step forward so that for the national anthem. Afande DIG, sir. Let's all be upstanding for the national anthem as well as East African anthem. Nitaomba sasa tuweze kupeana nafasi, kutakuwa na gwaride fupi ili akaweze kupokea heshima ya saluti hiyo. Tafadhali.
All right, change of guard ceremony there for the Administration Police Service, where James Kamau, the outgoing acting Deputy Inspector General, is handing over to the incoming DIG Gilbert Masengeli, who is also the acting Inspector General of the National Police Service. This comes, of course, after President William Ruto nominated Douglas Kanja for the position of the Inspector General National Police Service, pending approval by Parliament, and he appointed Masengeli as the acting IG of the National Police Service. Earlier, the Police Inspector General, Japhet Koome, resigned from office, prompting the vacant positions in the service. The change of guard ceremony there of the Administration Police Service happening in Nairobi.
Asante sana.
Ulizie maswali haraka haraka.
Nitaomba sasa niweze kumwalika anayeondoka ofisini, kaimu naibu Inspector General wa Polisi Bwana James Kamau aweze kuongea kwa kifupi, kisha amwalike
Tutashika zote? Hapana. Zika shote. Ndio tuchukue. Siwezi kuweza, siwezangi kushika hivi for long. Speech ya 30 minutes nishike hivi.
mgeni wetu rasmi ambaye ni naibu Inspector General, kisha vile vile ameweza kuvikwa mamlaka ya Inspector General.
Na ngoja mtu nimpe ashike. Unajua? Cheki. Shika zote hii side. Imagine si ngumu. Nini iko wapi? Cable. Ndio tuelewane tu, mtu mmoja ashike. Sasa hakuna stand.
Our DIG, Mr.
Utashika ama
Gilbert Masengeli, senior officers present today, fellow officers, members of the press,
Kidogo tu afande, tuone kama mitambo iko kidogo.
good morning. It has been a great day today when we celebrate the new DIG of the Administration Police Service to take over the mantle and lead the service to prosper us. We are all gathered here for that purpose, to enjoy this day. It's a historical day for the Administration Police since the inception of the AP. It is our first DIG grown and brought up in the service, and that's why most of the time you are hearing people referring us to the new DIG as homegrown. He has grown through the ladder from a constable to the level of a DIG. Mine is just to wish him the best as he take over the leadership of the Administration Police Service to the higher heights. So welcome, sir, and congratulations.
Thank you very much. Yes. Thank you. Thank you very much. All protocols observed. Good morning. Thank you. I want to take this time to thank the Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya, for appointing me, and also to thank the National Police Service Commission for appointing me as well. I want to pledge to work within the rule of law and as per the Constitution. I am ready to guide the officers to ensure the public get the desired services, since security is our priority and safety of each and everyone is our responsibility. The common mwananchi, the Wanjiku, should not only feel safe, but be safe at all cost. We have no otherwise. Our strength is teamwork, multi-agency approach. We'll work with other security agencies to ensure we excel and we provide the peace that is supposed to be as per the Constitution. Thank you. May God bless you all.